Na ningependa kwa niaba ya kamati yote ya ODM ndani ya Malindi kumjibu Mheshimiwa Owen Yaa Baya ambaye ni mjumbe wa Kilifi North kwamba yeye mwenyewe ameongea na wote mmesikia kwa sauti yake mwenyewe kwamba Aisha aweze kumconvince kwamba alitengeza wapi degree na degree ni karatasi ama iko kwa kichwa. Ukweli ni kwamba Owen Yaa Baya jana alibadilisha msimamo na kwamba yeye kama mwalimu wa university amethibitisha kwamba degree ya Aisha iko sawa. Swali ni je, Owen huyu huyu ndiye aliyesema kwamba Aisha athibitishe kama degree iko kwenye karatasi ama iko kwa kichwa yake? Na sote tumeona performance ya Aisha Jumwa kwamba hata juzi alipokuwa na mkutano Kilifi aliandikiwa speech na Owen Yaa Baya akashindwa kuisoma. Hivyo ni kwamba huyu degree yake alithibitisha vipi huyu bwana? Manake namna alivyoisoma ile speech ni sawasawa na mtoto wa darasa la pili. Mtu kama huyo tutamwamini vipi kwamba aje awe gavana asimamie mabilioni yote ya Kilifi County na yeye mwenyewe hata kusoma hajui?
Kwa Mheshimiwa Owen Baya tunamheshimu sana na ile kwa tajriba ya elimu yenye ambayo ako nayo, lakini maneno yenye ambayo aliyazungumza jana, anataka Kilifi iende katika mwongozo mbaya. Sisi tunauelewa ya kwamba ukienda kuvalidate certificate ya masomo lazima uende KNQA ambayo ni Kenya National Qualification Authority. Ofisi zake ziko fourth floor na Coast House Waiyaki Way. Lakini yeye sio mtu wa kuja kutuambia ya kwamba zile degree za Aisha Jumwa hizo ni valid. Sisi tunajua sehemu zenye ambazo ni za kufuata. Kwa hivyo kwa Owen Baya tunamuomba kwa heshima, haya mambo ya kutuletea mtu mwenye ambaye hajasoma hapa Kilifi County ili aje awe kuwa mtawala wa zile pesa zetu bilioni 14, sisi kama wanakilifi tumeamua ya kwamba hatutaenda njia hiyo. ODM tunaenda kuhakikisha ya kwamba Kilifi County imebaki kuwa chama cha ODM na asilimia 90 za kura zenye ambazo zitapigwa zitaenda kwa chama cha ODM kupitia gavana wetu Mung'aro.